Wa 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 wala mama rangi za kuchora kucha, wakina mama rangi za kuchora kucha, kulukaluka kwa malage ndio kuiva kwake, akitulia ujue ndio hivyo.
Siku ya leo tupo ndani ya Sumbawanga hapa mkoani Rukwa. Lengo kubwa ni kupiga stori na wakazi wanaopatikana ndani ya mkoa huu wa Rukwa, na hapa niko na moja kati ya kijana ambaye ni mjasiriamali na of course anajituma sana katika kazi zake zinazompatia riziki ya kila siku na anaendesha maisha kama hivyo. Lakini siku ya leo tupate stori kutoka kwake na atufahamishe mengi zaidi, ni lini alianza, the way changamoto zake anazozikutana nazo na wito wake kwa vijana ni upi. Brother, mambo vipi?
Mambo ni mazuri tu.
Naam, labda kwa faida ya wanaotutazama kwa wakati kama huu, unaitwa nani?
Naitwa Mikaeli.
Naam, Mikaeli, wewe ni moja kati ya watu ambao ni wajasiriamali na unajituma sana na katika kazi yako hii ya upakaji wa rangi kucha akina mama, lakini pia unauza haya mashuka. Tuambie brother, nini kilikuvutia kuingia katika kazi hii?
Kunivutia kwenye kazi hii ni kufatana na shida za kuto kupata kukosa shilingi 100.
Naam, labda unaweza kuniambia toka umeanza brother, ulianza mwaka gani toka umeanza hii kazi?
Nimeanza mwaka shilingi 2000.
Mwaka 2000.
2000.
Kwa hiyo ni miaka mingi sana hadi sasa.
Mwaka 2000.
Naam, tumeona na vijana wengi sana ambao sasa wamejiingiza katika hii kazi hii. Tuambie siri ya mafanikio ni ipi?
Mafanikio ya kazi hii ni kuweza kupata kununua rangi, alafu ukaendelea kupaka hiyo rangi kwa kupata hela, alafu ujaenda kununua tena.
Labda niambie kwamba labda kuna kazi tofauti na hii ambayo inaendesha mfumo wa maisha yako. Kuna kazi nyingine tofauti na hii?
Ipo, nadhani unaiona hapa.
Unauza mashuka.
Nauza mashuka, mapazia, mablangeti.
Na naam. Na umeoa?
Mke mimi bado sijapata.
Hujapata bado. Mchumba je?
Naye bado sina.
Ah, shehe, acha hizo bwana.
Nashindwa kupata kwa sababu wanawake wengi wanajua kusema mimi nashinda sana na wanawake, naweza nikawa na wanawake wengine.
So changamoto ya wewe kutembea kupaka rangi ya kina mama, hiyo inapelekea kwamba unakosa mwanamke wa kuoa kwa sababu anahisi kama utamchezea kutokana na kwamba shughuli yako kubwa unashinda na kina mama.
Na yes.
Je, kuna ukweli gani sasa katika hilo?
Sasa nashindwa sasa kufatana na nikiwaelekeza lazima kusema wewe mbona utafikiri kila mwanamke ni wa kwako.
Labda hajawahi kukupatia ugumu labda katika utengenezaji wa rangi unavyompaka mwanamke rangi, maybe mume wake akatokea akakuta unampaka rangi mwanamke wake, hiyo changamoto haijawahi kukukuta?
Changamoto hii inatokea, lakini nakuepuki naimaliza. Wengine naimaliza nao kituoni, wengine kwa wenye viti kusema labda mimi naweza nikawa mpenzi wake sijui nini, lakini nakuwa namalizana nao tu.
Naam, sasa changamoto kama hizi hazijawahi kukupelekea wewe ukate tamaa kwamba ngoja niachane tu na hii kazi? Hujawahi kukata tamaa?
Sijawahi kabisa, kwa sababu wapo wengine wanapenda sana kusema nende nikawapake wake zao, wengine wananichukua mimi kwenda kuwapeleka kunipeleka kwa wake zao. Kwa hawa wanaosema kusema mimi natembea na wake zao, changamoto yao ni ndogo. Naangalia hawa wengi ni hawa wanaosema kusema wake zao wapendeze.
Sasa kitu ambacho mimi ningependa pia nikifahamu kutoka kwako ni mafanikio yapi ambayo wewe umeyapata toka mwaka 2000 hadi sasa hivi, umekuwa umebobea katika kazi yako. Ni mafanikio yapi makubwa umeyapata brother?
Mafanikio yangu mimi hapa na kanyumba kangu ka milioni 4 basi kako Mbeya huko.
Labda niambie kwamba kitu kingine ni una wito gani kwa vijana? Tumeona vijana wengi hawataki kujishughulisha na shughuli, na shughuli zipo nyingi. Unawaambia nini sasa hao vijana?
Wito wangu mimi naweza nikasema kwa vijana wajitume, kwa sababu tunaweza kusema rangi hizo wanapakia shilingi 100, afu na unakuta kijana anaomba shilingi 100 kwangu. 50 unakuta hana. Kijana mzima kama unaomba shilingi 100 ina maana hata kula ujala, ina maana unakuwa ni mtu mwenye njaa.
Chukua hii rangi shilingi 500, anza kuwapaka wamama shilingi 100 100, miguu miwili 100, miguu miwili 100, miguu miwili 100. Hii rangi hii tu moja, utapata mwelekeo wa kusema unaweza ukapata shilingi 1500.
Brother, mimi nashukuru sana kwa muda wako, lakini pia kuna sauti ile ambayo unapenda kutembea nayo mtaani. Yaani haina haja hata ya kipaza sauti. Uje kufikiria labda ununue kile kitangazio kile.
Uwaga napenda ukitumia tatizo betri
Kwa hiyo unaona utoe sauti ya moja kwa moja.
moja kwa moja tu.
Haikuathiri kifua labda?
Hii inanisumbua sana kwa sababu ya njaa.
Kwa sababu ya njaa.
Utumbo unakuwa unatanuka.
Pole sana anko.
Asante sana.
Naam, labda kidogo tuonyeshe ile sauti yako unao.
Wa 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 wala mama rangi za kuchola kucha, wakina mama rangi za kuchola kucha, kulukaluka kwa malage ndio kuiva kwake, akitulia ujue ndio hivyo.
Bana.